Kwa vipi mama?
Shwari vipi?
Fresh kabisa.
Fresh.
Na siku Hivi una taarifa gani?
Ni nzuri. Sina taarifa yoyote.
Rafiki yako kasharudi.
Rafiki yangu?
Eh.
Rafiki yangu nani?
Yule rafiki yako amemaliza la sura saba wazazi wake kufariki.
Nani?
Kuna dogo fulani hivi rafiki yako wewe, rafiki yako mjui.
Ah, nadhani.
Unafeli wapi?
Ah, wewe acha masiara.
Amesharudi au kibaya zaidi. Amerudi tena akaenda kupanga kwenye ile nyumba ambayo kila mmoja akipanga anakufa.
Ila nyumba nzuri na ulisema kwamba naweza nikawa nalipa kama 200,000, si ndio?
Ni 150,000.
We. 150,000 tu? I say, wewe umenipendelea hivi.
Mwanangu, kiufupi tu sikutaka uteseke. Sikutaka, yani sikutaka kabisa uteseke, mara nikutafutie zile nyumba ukikaa tu hivi ukiangalia hivi mchango na kudondokea machoni. Hujakaa sawa tofali mgongoni. Hapana, sikutaka kabisa.
Kwa kitu kimoja mimi nakushauri. Mwambie ahame. Atakufa. Wewe kaza kubwa. Yaani mimi naenda.
Lakini shangazi, bado kitu hiki Nina ubao.
kimoja. Nina ubao.
Inamaanisha ubao ni njaa. Ninachokitaka mimi nilichokimisi ni hiki kimoja. Nimemisi mihogo.
Mimi nikahisi ulivyopotea miaka mingi hivi utasema hata kwamba umemisi kuku. Mihogo.
Shangazi, kuku mjini tunakula sana.
Sasa kuku wa mjini ni tofauti na wa huku. Makuku yenyewe yale ya kizungu siku 5 siku 7 limeshafika hapa.
Sasa shangazi, usipingani na wewe sana. Basi naomba unifanyie kitu kimoja. Basi iwe mihogo kuku. Anacheka.
Miogo kuku. Mi yani najuaga kuna chips kuku. Tena kuna miogo kuku. Miogo kuku.
Kwani shangazi, hujawahi kusikia kuna asili ya miogo? Kuna samaki samaki pale, unakuta labda kuna nyama nyama. Iko pale Mwanza.
Haya, kuja mimi nikuache. Wewe jisikie huko nyumbani, ukiwa na tatizo lolote usisite kunitafuta.
Haya, sawa.
Kamwene shangazi, kamwene. Kamwene shangazi, kamwene. Kamwene shangazi, kamwene. Kamwene shangazi, kamwene. Shangazi.
Naam mkuu.
Nina habari njema kwako shangazi.
Nakusikiliza mkuu.
Kijana amerudi shangazi.
Ndio, amesharudi.
Nadhani ni muda wetu wa kumla nyama.
Nadhani. Nadhani.
Nani ananiita wewe?
Vipi?
Safi.
Za siku?
Salama.
Unakumbuka hivi?
Njoo nikukumbushe.
Ai, si. Za siku nyingi.
Salama. Fesack.
Ndio mimi.
Hatari.
Ni siku nyingi zimepita.
Siku nyingi sana. Afu ukuu yuko pale pale.
Sasa sisi huku mambo mengi, utakuwa wapi? Naona wewe unanenepa tu.
Ah, si unajua mjini bwana mapochopocho mengi. Hapa ndipo napo naishi na shangazi yangu kanipangia hapa.
Hapa.
Na mimi nilichoshukuru ni kwamba ingekuwa ni mjini ningelipa 400,000 au 300,000. Lakini kwa sababu ni kijijini nilipa 100,000 tu na nusu. Imagine walivyonipendelea yani.
Sawa, nyumba ni nzuri, lakini mbona hii nyumba kila mtu akipanga huwa anakufa?
Anakufa?
Kwa nini tusimwache akapoapoa akapunguza na machungu ya wazazi wake?
Ni kweli shangazi, inabidi tumpe muda kidogo, maana kakonda.
Imekonda kile.
Kakonda ni Kaja kama mkono.
Kakonda kweli. Yaani ameshakonda.
Na kuelewa shangazi.
Mkuu hapoi.
Yani hapo sijakuelewa, yani anakufaje yani hapo?
Kuna wengine wanamaliza hata mwezi mmoja wanakufa, kuna wengine wiki mbili, wiki moja, huwa hatuelewi hata sisi.
Lakini mimi naamini kwamba hayo mambo mengine inaweza kuwa labda watu wana ishara tu, yani ni mambo tu ya kishirikina, imani za kishirikina. Lakini mimi naamini walikuwa labda wanakufa kwa sababu walikuwa wanaumwa. Si unajua sasa hizi magonjwa ni mengi, eh? Sisi ni binadamu. Na shangazi yangu mimi siwezi kuamini kama anaweza akanipangia nyumba mbaya afu ikawa ina majanga. Yaani amini mimi siwezi kufa. Na tena namwamini Mungu sana tu.
Sawa, mimi nilipita tu kukuona kwa sababu nimepewa umbea kwa rafiki yangu kwamba rafiki yako kaja, kwa nimekimbia.
Sasa mimi nashukuru.
Tufanye kesho basi twende tukawatembea wale marafiki zetu wale akina Faida.
Akina Faida wale wapo?
Wapo hapa, nikumisi sana tu mimi najua.
Hapo watakuwa wamekuwa na mandevu ndevu kama mimi hivi.
Yaani sasa hivi Faida ni jibaba.
Sijui kama watanikumbuka wale akina Faida.
Watakukumbuka tu.
Ila ni sahihi.
Kesho asubuhi sana niko hapa.
Sawa, hamna neno.
Kamwene mkuu kamwene.
Kamwene mkuu kamwene. Kamwene mkuu kamwene. Kamwene mkuu kamwene.
Zibo Media aka Mchau Sharobalo Bombo kila mkuu.
Naam.
Nina umbea kutoka Wizara ya Umbea.
Umbea gani huo?
Mbum. Yule kijana aliyepotea muda mrefu leo hii amerudi. Hivyo basi ni wakati wake wa kumla nyama. Nyama hiyo. Naam. Nafurahi hiyo siku.
Umbea tu.
Taarifa hizo sio ngeni kwangu. Habari zake tayari ninazo. Nitafute umbea mwingine.
Haya.
Ni kweli mkuu, inabidi tumle nyama haraka sana kabla hajapoa.
Kweli mkuu. Kelele! Nasema muda wako ukifika kumleta kilingeni tawapeni taarifa. Poteni!
Sasa hivi naye. Tuifuate hiyo nyama tule sisi hapa.
Umbea haliwi na muda wake bado. Mkusi amesema muda wake bado haliwi. Kamwene mkuu, kamwene. Kamwene mkuu, kamwene. Kamwene mkuu, kamwene. Kamwene mkuu, kamwene. Naona ni hapa tumefika. Naona hapa ndipo walipolala wazazi wako. Ni hapa mwanangu tumefika. Ni hapa. Ni hapa. Jikaze usilie. Nikatafuta tafuta huko tukuni. Lakini jikaze. Haya ni ya dunia. Huwa yanatokea kwa kila mtu. Jikaze.
Mama. Kwa nini mliondoka bila Mama. Mama.
Amesema muda wako wa kufa bado hujafika.
Kwa nini umenizuia?
Nakwambia mkuu amesema muda wako wa kufa bado hujafika, unielewi?
Na kuni nazo nimekosa mwanangu. Tulia. Haya ni ya dunia, waya yanamtokea kila mtu. Nyamaza, nyanyuka twende nyumbani.
Nimefikaje huku? Huku ni wapi?
Kaka, mambo
Safi dada.
vipi? Mbona uko hapo, uko unaogelea?
Hapana dadangu. Ni historia ndefu kidogo. Yaani nilikuwa nimelala. Lakini nashtuka asubuhi hii nipo huku ziwani huku.
Itakuwa mambo ya kishirikina hayo.
Ushirikina?
Ndiyo, lakini usijali, nitakusaidia. Kuna kazi sehemu gani?
Dadangu, yaani mimi ni mgeni huku. Na hapa nilipo sina hata hela. Utanisaidia, utanipa nauli?
Mambo kitu gani? Roho mbaya tu. Sasa kwa nini ulinizuia nisimuue?
Mkuu alisema muda wako wa kufa bado hujafika.
Au unamtaka nini?
Kwani kwa namtaka, wewe inakuhusu?
Umtake, usimtake, lazima tuamla nyama upo.
Umeamka?
Nimefikaje? Maana nilikuwa ziwani, maana siku ya leo sielewelewi kabisa.
Mimi ndo nimekuleta. Wakati tunaongea pale ulipoteza fahamu na nikachukua pikipiki na kuleta nyumbani kwako.
Nashukuru sana dadangu. Mungu akubariki sana.
Usijali. Ngoja basi mimi niende nyumbani maana kuna kazi nilikuwa naifanya.
Nikuandalie chochote dada?
Hapana.
Sawa, nashukuru sana.
Haya, sawa.
Nadhani kumbe upo ndani.
Nipo bwana.
Yaani nimegonga mlango. Yaani zaidi ya mara tano.
Mara tano. Yaani rafiki yangu. Yaani mimi nina majanga hatari.
Majanga wakati nimeona kuna pisi imetoka ndani. Inaonekana mambo yalikuwa sio mabaya leo.
Acha masiara. Fesack. Mimi nimelala asubuhi naamka niko ziwani.
Ziwani?
Na huyu dada aliyotoka hapa ndio alionileta.
Sasa amekuletaje? Mimi nimekaa pale tangia saa 12 sijaona mtu anaingia.
Saa 12?
Yeah.
Huyu mtu amenileta mimi na ametoka hapa, ameniambia nawahi. Sasa mimi nashangaa unasema hujamuona. Na wewe ulikuwa unakuja hapo nikajua labda na wewe mfanyaje? Labda ulikuwepo. Kanileta mpaka hapa nyumbani. Ndio anatoka saa hizi hivi, yani mimi kama unavyoona hivi, hata ndio nilivyoamka hivi. Ndio nilivyo. Umeona rafiki yangu? Yaani ni majanga, ni majanga. Haya mambo yananichanganya sana yani.
Itakuwa mambo ya kishirikina haya.
Mambo ya kishirikina? Na wewe yale yale. Yule binti wa ziwani naye mambo ya kishirikina. Na wewe mambo ya kishirikina. Hebu tuachane na hayo bwana. Ile issue nadhani imefeli leo.
Yeah, maana muda wenyewe umeenda.
Basi sawa. Tufanye siku nyingine.
Mganga Chili.
Naam mkuu, umeniita.
Nimekuita hapa kwa jambo moja. Kuna kazi nimpatia shangazi lakini ameshindwa kuitekeleza.
Sawa.
Naona kazi imeshamshinda. Sasa nataka nikupe wewe hiyo kazi. Najua utaitekeleza vema.
Ondoa shaka mkuu. Unajua wewe ndio uliyeniweka mtaani. Kwa hiyo ondoa shaka.
Nadhani ameshanenepa, nahitaji tumle nyama mapema. Sasa natumaini hii kazi utanifanyia vizuri.
Haina shida mkuu. Basi mkuu, mimi naenda.
Okay, sawa. Sawa.
Ah, Faida. Vipi?
Niambie Fesack.
Shwari.
Safi tu ndugu yangu, niambie.
Hatuonani?
Maharakati babu, unajua maisha yetu.
Sawa, sasa. Bana, hivi unamkumbuka Nadhani?
Nadhani. Hamna, yaani kumbukumbu haiji babu.
Ah, bwana unafeli. Kuna jamaa hivi tulikuwa tunasoma naye anaitwa Nadhani. Kadogodogo kafupi fupi hivi. Ukakumbuki?
Ah! Nimekapata babu, ehe, nipange sasa. Ehe, Amerudi?
Bana Nadhani amerudi.
We, acha masiara basi babu.
Nadhani amerudi.
Unajua siamini kwa kweli.
Yaani tulikuwa na mipango ya kuja huko nyumbani.
We, nyumbani?
Kweli.
Aise, karibuni sana, muda wote saa yoyote. Karibuni sana.
Asante, asante sana. Sasa mimi nawahi bana, na kuna vitu hapa nafuatilia.
Sawa.
Baadaye.
Haina noma, wewe mimi kacheki kitu changu hapa.
Kamwene mkuu. My name is Kizibo Media, aka Mchawi Sharobaro, panya lenye miraba minne, Bombo kila. Mkuu, mbona kikao cha ghafla hivi? Kuna nini?
Nimewaita kwa jambo moja.
Jambo gani hilo mkuu?
Tayari nahisi tuna ugeni mpya ndani ya kijiji.
Ugeni si hapa tunaona hapa. Wakina Zuchu.
We, koma. Sikilizeni. Tuna ugeni mpya ndani ya himaya yetu. Na nikiangalia kwenye rada zangu naona kuna watu tayari tumeshawapoteza.
Wakina nani hao mkuu?
Kuna shangazi na Mwaziti.
Mkuu hao unawadekeza hao.
Na jambo langu. Shangazi huyu hapa.
Sitaki utani kwenye kazi.
Hivyo utakuwa ameenda wapi?
Kelele. Tena wewe Mwakitu. Nishakuona upo karibu na Nadhani.
Ndio haka. Kanamkaribia tu Nadhani kila muda.
We koma, tuheshimiane.
Tena ukiendelea na tabia hiyo, kitakacho kuja kukutokea na kufanya ukilema wa miguu. Na ndio maana nimemleta Shili aifanye hii kazi.
Na huyu Zuchu naye umemtoa wapi?
Wewe koma. Mkuu, ondoa shaka. Tuingie kwenye majukumu.
Oa, sijaja hapa kwa wema. Nimekuja kukupa taarifa au onyo. Wewe ni mwenzetu sawa, lakini mambo ya kuchukua siri zetu na kumpelekea Nadhani, naomba iwe mwanzo na mwisho. Ukiendelea nitakukuta jambo, nitakuua.
Unanichukuliaje kwanza? Leo unakuja kwangu na kuongea maneno kama hayo.
Unafanya ujinga afu unavimba, si ndio?
Sema tutaonyeshana. Afu toka kwangu.
Ifanye mjinga, tutakuonyesha.
Rafiki yangu, yaani nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipokushukuru kwa msaada ulionipa. Tuliozunguka kumtafuta shangazi muda wote, tunamtafuta kila kona, lakini hatujampata. Yaani nashukuru sana sana. Hamna haja ya kushukuru kwa sababu wewe ni zaidi ya ndugu tunavyoishi, na isitoshe shida zangu ni kama zako, zako ni kama zangu. Hamna haja bana kushukuru. Sawa, nashukuru sana. Lakini rafiki yangu, na nachojiuliza, wewe usijali, wewe ni mtu mzima. Isitoshe alikuwa hana mwili na ni mtu mzima pia. Angekufa tungeona mwili wake. Kwa hata usiwaze sana. Ina maana kama angekuwa amekufa tungeona mwili wake, au watu wangetangaza jamani, kuna mtu amekufa huku, tungejua. Lakini kwa sababu hatujaona mwili wake na hatujui alipo, mimi naamini atakuwa ni mambo ya kidunia, atarudi tu kama kweli yuko mzima. Ila kama atakuwa anakufa tutajua. Basi sawa, mimi nadhani tumezunguka sana, naomba tuende tu nyumbani tukapumzike, tufanye mambo mengine.
Wewe unaenda wapi? Nakuuliza, unaenda wapi?
Unaniona kwani? Eh?
Usiniletee usanii kwenye nyumba ya sanaa.
Wewe ni nani? Nakuuliza wewe ni nani?